Nane inaonyesha ni jinsi gani sasa hivi tunarudisha ile haiba na hadhi ya michezo nchini kwetu. Kwa hiyo kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru sana organizers wote na viongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Kwa kweli mnastahili pongezi, hongereni sana. Lakini vile vile nachukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana watendaji wa wizara yangu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kuonyesha kujali. Tungeliweza kuwatupia tu Wizara ya Elimu kusema hili ni la kwenu, kwa ni michezo, lakini wameenda kwenye mambo ya kielimu huko ni la kwenu, lakini tumeshirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niseme tu tumekupokeeni kwa furaha, makombe tumeyasikia, na mimi nilikuwa naangalia kwenye simu kabla teacher hajaeleza, nilikuwa nishajua mchezo gani umetokea wangapi, kwa sababu mimi ni mdau. Nilikwenda UMISSETA by the time na nilishinda, nilikuwa ndo bingwa, nilileta si vipi najisikia kwa sababu nilitokea huko huko kwenye michezo. Kwa hiyo mimi niseme tu jamani, michezo ni furaha, lakini vile vile nitoe wito tuendelee kusoma kwa bidii. Michezo itujenge kwenye ubongo wetu kwamba hii michezo ndio itufanye tuwe na ari ya kusoma. Tunaona wana michezo wengi tu ambao sasa hivi wana nafasi mbalimbali na ni wasomi wakubwa nchini. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaahidi ya kwamba sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ni watoto pacha, hususan kwenye masuala ya malezi bora na michezo. Kwa zawadi hizi ambazo umetuletea sisi tunasema tunakupongezeni, lakini tunakupeni changamoto, tunataka mwakani tupate zawadi nyingi zaidi. Kupata zawadi hizo ni sisi wazazi wenu kwa bega kwa bega na nyinyi. Kwa hivyo tutajitahidi kukaa na Wizara ya Elimu tuweze kuona namna bora sasa ya kuendeleza michezo. Tusisubiri maandalizi bado mwezi mmoja UMISSETA tukakuandaa, tunataka tuendelee. Yaani hapa tukirudi mshapumzika wiki moja, tunaingia kwenye mazoezi ya michezo mbalimbali ili tuweze kupata hamasa. Tunafahamu kuna changamoto nyingi za vifaa, za wakufunzi, tumeyabeba yote, na safari hii tutakuja na mkakati maalum wa kunyanyua michezo yote nchini. Michezo ndiyo nembo ya nchi yetu, lakini vile vile Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anathamini sana na anataka sana michezo iendelee. Kwa hivyo sisi wasaidizi wake tutajitahidi kukaa kwa pamoja, kushirikiana sote kuweza ndani. Lakini mwisho kabisa niseme Mheshimiwa Rais amefurahi sana sana. Leo nikiwa TARURA kwenye ziara yake niliomba ngana, Mheshimiwa, mimi ninaenda kwa vijana kuwapokea, akasema wasalimie, mnasalimiwa. Lakini vile vile nafikiri Wizara ya Elimu na wizara yetu kuna kitu kimeandaliwa, mimi sijui, mtaenda wenyewe mtakiona. Nataka kikupeni changamoto, kikupeni nguvu na ari ya kuendeleza michezo yetu. Tuko pamoja, karibuni, asanteni sana sana sana. Hongereni kwa ushindi mkubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mwakani hii meza haitotosha kwa makombe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.